Anaweza siku moja akasema na mimi nanunua jeti, akanunua. Basi kumkataza siwezi kwa sababu si tutapanda wote. Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana.
PTV Tanzania unaona ni ya kwetu sote yani. Pamoja yani na sisi tunawapenda wote yani. Ndio hilo tu.
PTV Tanzania.
Vitu vingi vinavyomhusu Mbwana Ali Samatta, mwanasoka bora kwa sasa hivi Tanzania, hata Afrika pia. Na hii ni nafasi nyingine kwa wazazi na kwa Watanzania kuruhusu vijana wao kuonyesha talenti zao mbalimbali vile wanavyoweza, kwa sababu tunaona matunda mengi kwa sasa hivi yanayotokea kwa Mbwana Samatta. Lakini mzee Samatta, tunajua ndoto kubwa kabisa ya Mbwana Samatta ambaye mwenyewe anaitaka na huwa anaiongeleaga mara kwa mara sana ni kumiliki private jet. Hey, alishakukudokezea hii kitu?
Ile alikuwa anatania tu. Atatua Kibiti yule kwa sababu kwao Kibiti atakwenda kutoa Kibiti yule. Angeniambia anataka kumiliki helikopta ndio. Maana helikopta popote inatua. Lakini private jet alikuwa anatania tu. Sio kwamba yuko serious. Lakini huwezi kujua wachezaji wengine wana munkali. Anaweza siku moja akasema na mimi nanunua jeti, akanunua. Basi kumkataza siwezi kwa sababu si tutapanda wote.
Tunaona wachezaji wapo, wachezaji wakubwa wengi, wachezaji wengi sana Ulaya wana private jet. Na hii kwa Mbwana Samatta sasa hivi anaingia kuwa katika wale wachezaji ambao watakuwa mshahara mkubwa sana. Hii kitu ikitokea labda ameinunua private jet, kama mzee Samatta umesema utaipanda. Wewe ungependa sana sana yani private jet hiyo ambayo atakuwa ameinunua Mbwana Samatta, wewe yani aitumieje sasa hapa Tanzania?
Kwa kweli hapa kwa mfano kutoa kijijini kwake hawezi. Kwa hivyo itakuwa labda raha tu kwenda mbuga za wanyama. Badala kukodi ndege unapata ndege yako. Leo nataka kwenda Mbeya unakwenda, nataka kwenda Sumbawanga unakwenda, lakini sehemu zingine ambazo ndio za muhimu ambazo sisi tungepita, jeti itakwendaje huko?
Bwana Mzee Samatta, mimi nasema nashukuru sana. Nataka nisikie kwa hapa watu wa Tanzania kuhusu kwa Mbwana Samatta na safari mpya ambayo ameianza katika EPL. Unaweza kuambia nini wa Tanzania?
Mimi wa Tanzania nawaambia nawashukuru kwamba kijana ameshafika sehemu ambayo alikuwa na ndoto yake ya kwenda. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa madua yao waliokuwa wanaomba.
PTV Tanzania unaona ni ya kwetu sote yani. Pamoja yani na sisi tunawapenda wote yani. Ndio hilo tu yani.
Na pamoja sana.
Asante bwana.
PTV Tanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
PTVTANZANIA online.
Asante kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.